إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والنار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. أحبة وأحباب رسول الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل كما أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرة ومتعددة ومتنوعة. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile naihusia nafsi yangu kama ambavyo nazihusia nafsi zenu pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika hotuba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia ahamiyatu almuawidhatain, ahamiyatu almuawidhatain. Ndugu zangu katika imani, yaqulu Allahu tabaraka wa taala: ya ayuha nnasu, enyi watu, qad jaatikum maw'idhatun min rabbikum, hakika yamewajieni ninyi mawaidha, mwongozo, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalamullah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tudhakirukum bil akhirah, yanayowakumbusheni na akhira, wa tudhakirukum biaqibatiha, na ikiwa zinawakumbusha mwisho wa akhira tunapoenda na nini cha kufanya katika maisha yetu ya kidunia. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa shifaun, na hali ya kuwa kwamba hii Qur'ani ni shifau, ni ponyo linaloponya, lima fi suduri, kwa yale ambayo yako katika vifua vya watu. Yaani uponyaji wa hapa ni kuponya maradhi yanayopatikana katika nyoyo za wanadamu, maradhi kama vile ujinga, maradhi kama vile ushirikina, maradhi kama vile mambo ya shubuhati, maradhi kama ya uchawi na maradhi mengine mengine ambayo ni mabaya, maradhi ya hasadi na maradhi ya chuki ambazo sio za msingi. Washifau lima fi suduri, Qur'ani ni ponyo. Haijaletwa Qur'ani kwa ajili ya kuangamiza watu, haijaletwa Qur'ani kwa ajili ya kuitumia kwa ajili ya kuua watu, haijaletwa Qur'ani kwa ajili ya kuwatesa watu, haijaletwa Qur'ani ionekane kwamba hii ni nakma, Qur'ani ni mateso au Uislamu ni mateso. La, Qur'ani ni ponyo inayotakiwa kutibu watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wahuda, na ni uongofu unaomuongoza mtu ajue halali, ajue haramu, ajue hii ni sunna na hii ni bid'a, aachane na njia za bid'a, aachane na njia za uzushi, aachane na njia za ukafiri, za ushirikina, za uchawi. Wa rahma, na hali ya kuwa Qur'ani ni rahma. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake anawaongoza wale ambao wameamini, anawaongoza wale ambao wanamcha, lilmu'minin, kwa ajili ya waumini, kwa sababu watu ambao wameujua Uislamu, wamejua imani, wamejua kweli, hawa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amewarehemu, amewahurumia kwa rehema zake, akawashika na kuelekeza katika njia iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ikiwa utaona mtu anatumia Qur'ani kwa matumizi ambayo siyo sahihi, tambua huyo siyo Muislamu. Anayetumia Qur'ani kwa ajili ya kusema kwamba mtu fulani afe, mtu fulani apate ajali, mtu fulani agongwe na kadha, mtu fulani afe kwa mazingira fulani, mtu fulani afilisike, tambua kama amesoma aya za Mungu, huyu ni mchawi aliyejificha kwenye kivuli cha Uislamu. Huyu ni mchawi aliyejificha kwa kutumia maneno ya Allah ambayo ni maneno ya kweli, akayatumia katika njia za batili. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sura mbili ambazo ni kinga, ambazo ni muhimu sana, na ndiyo katika maneno ambayo hayajawahi kuteremshwa katika maneno ya kujikinga na shari zilizoko duniani kama kinga hizi mbili ambazo Muislamu anatakiwa kushikamana nazo akiwa anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Sheikhul Islam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, inna hajatal abdi ila al-isti'adhati, hakika haja ya mja ya kuhitajia kinga, ya kuhitajia kujikinga, bihatain surataini, kwa hizi sura mbili, kwa hizi sura mbili, haja hiyo kwa mwanadamu, haja hiyo kwa mja wa Allah, a'dham, ni kubwa kuliko min hajatihi ila nafas wa ta'am wa sharab wa libas. Anasema haja ya kuhitajia sura hizi mbili, mtu kusoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nasi, haja yake ni kubwa mno kuliko hata unavyohitajia hewa ya oksijeni, kuliko hata unavyohitajia kupumua, kuliko hata unavyohitajia chakula, kuliko hata unavyohitajia kinywaji, kuliko hata unavyohitajia kuvaa. Ni bora ukatembea uchi, lakini kuliko kukosa sura hizi. Sema sura hizi ni sura muhimu sana ambazo Muislamu anatakiwa ashikamane nazo. Kadhalika imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Uqba ibn Amir anasema radhiallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alam tara ayatin unzilati hadhihi laila, ewe Amir, ewe Uqba ibn Amir, haujajua, haujafahamu ya kwamba kuna aya zimeshuka katika usiku huu, lam yura mithluhunna Aya hizo hazijapatapo kuonekana mfano wake katika namna ya kujikinga kwa mwanadamu, hakuna mfano wake katika mwanadamu kujitibu, katika mwanadamu kutafuta himaya, ulinzi, haijapatapo kupatikana sura zilizokuwa bora kama sura hizi. Akamwambia qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, haijapata mfano wake. Muislamu anatakiwa asizipuuze sura hizi, asizidharau sura hizi. Imekuja pia Uqba ibn Amir anasema amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, aliniamrisha mimi Mtume sallallahu alayhi wasallama an aqraa bil muawidhatain, niwe nasoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nasi fi duburi kulli salatin, katika kila baada ya swala, kila baada ya kumaliza swala nisome sura hizi. Imekuja pia hadithi ambayo katika Sahihu al-Bukhari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama idha awa ila firashihi kulla lailatin, anapokwenda kulala, anapokwenda kwenye tandiko lake, kulla lailatin, kwa kila usiku, jamaa kafi, anakusanya viganja vyake vya mikono, wanafatha fihima, na akawa anapuliza katika hivyo viganja vya mikono, wa qaraa fihima, na akasoma katika hivyo viganja vya mikono, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Anasema thumma yamsahu bihima mastataa min jasadihi, kisha Mtume anajipaka kwa hizo sura katika mwili wake kiasi ambacho anakiweza. Yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi, na anaanza kujipaka kuanzia kichwani mwake na usoni mwake. Wama aqbala min jasadihi, na vile ambavyo vinamuelekea katika kiwiliwili chake, katika mwili wake, nayo anajipangusa, anajipaka kwa mikono yake. Yafalu dhalika thalatha marat, anafanya hivyo mara tatu, anafanya hivyo mara tatu. Na huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa jinsi gani alivyokuwa anatilia umuhimu, kwa jinsi gani Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa yeye ni mwalimu bora na ni kiongozi bora, anatuelekeza kuanzia wale wenye madaraka, wenye vio na wasiokuwa na madaraka, wajue umuhimu wanapoenda kulala wasome sura hizi. Imekuja pia kana salaf, ilikuwa wema waliotangulia, mina sahabati wa tabi'in, miongoni mwa masahaba na tabi'in, yuallimuna auladahum idha awau ila furushihim an yaqra'u almuawidhatayn, kwamba salafu wema waliotangulia miongoni mwa masahaba na tabi'in, kwamba walikuwa wanawafundisha watoto wao wanapoenda kulala wasome hizi sura, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas, Malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Watu wema walikuwa wanawafundisha watoto wao wazingatie usomaji wa sura hizi wanapoenda kwenye matandiko yao, wanapoenda kwenye vitanda vyao, wanapoenda kulala, kuonyesha jinsi gani kama tutakavyoona baadhi ya maana zilizoko katika maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hizi mbili. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia Abdullah ibn Khubayb kwamba wewe Abdullah ibn Khubayb, katika vitu ambavyo ni muhimu, yani vitu ambavyo hautakiwi kuviacha, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia qul huwa Allahu ahad wal muawidhatain, sema qul huwa Allahu ahad na wal muawidhatain na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas hina tumsi wa tusbihu, wakati unapofika jioni soma sura hizi, na wakati wa asubuhi unapoamka soma sura hizi tatu, na uzisome thalatha marati, na uzisome mara tatu tatu. Kwa hiyo mtu anatakiwa linapozama jua asome qul huwallahu tatu, qul a'udhu birabbil falaq tatu, qul a'udhu birabbin nasi tatu. Kisha asubuhi anapoamka hivyo hivyo asome qul huwallahu tatu, qul a'udhu birabbil falaq tatu, na qul a'udhu birabbin nasi tatu. Akamwambia takfika min kulli shay'in, takfika min kulli shay'in. Ukizisoma sura hizi zinakutosheleza wewe kwa kila kitu chochote kile, hakuna kitakachokufika, hakuna kitakachokusibu, umeshatoshelezwa. Rawahu Tirmidhi. Ndugu yangu Muislamu, kwa hizi dalili zionyeshe ubora, umuhimu wa mtu kusoma sura hizi, Muislamu kushikamana na sura hizi, kwani ni katika sura ambazo ni muhimu sana kwa Muislamu gani. Na miongoni mwa vitu muhimu kabisa ni mtu kujua kile anachokisema kina maana gani, kimekusudiwa nini, ili yakini yake, elimu yake, ufahamu wake, anapokuwa amesoma awe amejua nimesema nini. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufahamu umuhimu au fadhila za sura hizi hasa ambazo ndiyo makusudio yetu, sura mbili Almuawidhatani ambazo ni kinga mbili ambazo tumeachiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Lau Waislamu wangejua yaliyomo ndani ya sura hizi, wangejua makusudio yaliyoko ndani ya sura hizi, basi wasingehangaika kwenda kwa waganga.
Wasingehangaika kuwatafuta wachawi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha mtume wake, anamwambia qul a'udhu birabbil falaq, sema ewe Muhammad ayuha rasul, sema a'udhu, ninajikinga, ninajilinda, ninakimbilia birabbil falaq. Qul a'udhu birabbil falaq, nakimbilia kwa Mola wa asubuhi. Manake pale jua linapochomoza, linapotokeza, ndio wakati wa nuru, ndio wakati wa mwanga, na anayemiliki hilo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukamtanguliza Rabbil Falaq, Mola wa alfajiri, Mola wa subuhi. Baada ya kusema maneno hayo, ukasema min sharri ma khalaqa, kutokana na shari. Ma inaonyesha min alfadhi al-umum, ambayo inajumuisha kutokana na shari ya vile vyote ulivyoviumba. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi nataka ulinzi kwako, unikinge, unikinge na wachawi wote wa kiume na wa kike, unikinge na wanyama wenye shari na wanadamu wenye shari na wadudu wenye shari na ajali mbaya mbaya. Vitu vyote ambavyo vina shari vinaingia, kwa sababu ni katika vile ambavyo vimeumbwa. Min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya vile vyote ambavyo umeviumba. Viumbe vya Mungu, Mwenyezi Mungu sio kiumbe na maneno yake yote hayo. Tukitoa hiyo, maana yake hivi vyote ni viumbe. Chochote chenye shari wewe umeshajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa inatosha iishie hapo, min sharri ma khalaqa, ilikuwa inatosha, lakini akaendelea akasema wa min sharri ghasiqin idha waqab, na kutokana na shari ya giza pindi linapoingia, kuonyesha ya kwamba hapa napo kuna viumbe ambao ni wabaya, viumbe ambao ni hatari. Ikaonyesha kwamba iainishwe na itajwe kutokana na umuhimu na kutokana na madhara yake, kwamba panapoingia usiku kuna wadudu na wanyama na watu ambao ni washari, majambazi, waizi wanatoka usiku. Hawa pia unajilinda nao, Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge. Na wale ambao wanawanga usiku, kwa sababu uchawi wao wanafanya kazi vizuri ukiwa ni giza, umejikinga nao kipindi giza linapoingia, Allah akukinge nao. Lakini kama haitoshi, Mwenyezi Mungu akaendelea akasema wa min sharri nafathati fil uqad, na kutokana na shari ya wachawi, hasa wale ambao wametajwa hapa ni wanawake, kwamba katika wachawi wanaongoza duniani katika kuloga ni wanawake, wanaume wanafuatia nyuma, wanaume ni wafuasi. Kwa hiyo kutokana na wachawi wenye roho mbaya, kwamba wachawi ni watu wachafu, wachawi ni watu wasiopenda maendeleo ya watu wengine, wakiona mtu amefanikiwa wenyewe wanaumia, wanatafuta namna ya kumrudisha chini, wanatafuta namna ya kumfelisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka tujikinge na hivi viumbe na hizi nafsi chafu ambazo ni za kichawi, wanaotengeneza uchawi na kutega katika njia panda. Kama haitoshi, Allah akasema wa min sharri hasidin idha hasad, na kutokana na shari ya mwenye husda pale anapotaka kuidhihirisha hasadi yake, kwa sababu hasadi inaweza ikawepo moyoni isitoke, lakini pale anapotaka kuidhihirisha, na kwa sababu ya watu wenye hasadi, watu ambao hawapendi neema, watu wakineemeshwa wengine, wenyewe wanateseka, wenyewe wanaumia. Hasad ni katika vitu ambavyo ni hatari, ni katika vitu ambavyo ni vibaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitu hivi vyote vinadhuru, Ni maadui wa nje ya binadamu, ni maadui ambao wako nje na wewe, wanarusha silaha kuja kwako, na hasa wamelenga kudhuru mwili wako. Lakini akatumika mwenye kuombwa kinga sifa moja tu, kwa jina la Rabbu peke yake. Na wenye shari ni wa aina tatu ambao wameainishwa, ambao wametajwa, tukiacha wale ambao ni umumu, lakini ni kutokana na kwamba shari zao zimelenga kudhuru kiwiliwili. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tena katika sura nyingine, Surati Nas, akasema qul a'udhu birabbin nas, ewe Muhammadi, taka kwa Mola wako kinga tena. Sema qul a'udhu birabbin nas, sema mimi najilinda kwa Mola wa watu, mlezi wa watu, Maliki nas, anayewamiliki watu, mfalme wa watu, ilahi nasi, Mungu wa watu. Wanawachuoni wanasema kana kwamba imeanza daraja ya chini inaenda inapanda daraja ya juu zaidi, kwa sababu hata katika binadamu unaweza kuambiwa huyu ni Rabbu dari au Rabbul Bait, huyu ndio bwana Sayyidul Bait, ndio bosi mwenye nyumba hii. Lakini ukitoka katika bosi wenye nyumba unakuja unakuta mtu ambaye anaitwa ni mfalme, almuluk, wafalume wale ambao wanamiliki nchi, wanakumiliki na wewe mwenye nyumba unakuwa chini yao. Kwa hiyo imepanda daraja kwamba mtu amelelewa kuanzia chini akiwa mdogo, lakini anapokuwa tena anakuta kuna maliki anayemmiliki ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukitoka hapo kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala aliilahu, ambaye ni Mungu wa wafalme wote, anawamiliki wote duniani. Hakuna anayeweza kusema yeye hayuko chini ya uwezo wa Mungu. Qul a'udhu bi rabbil nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, kutokana na shari ya yule ambaye anakuja kimya kimya, anakutia wasiwasi. Unapomtaja Allah, unapomtaja Mungu, hujificha na kurudi nyuma. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye anatia wasiwasi katika vifua vya watu. Watu waingie katika ushirikina, watu waingie katika uchawi, watu waingie katika kumwasi Allah. Na mtu akishamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu akishafanya matendo ya ushirikina, akishafanya matendo ya kiuchawi, manake ameshajihatarisha yeye kwenda katika moto wa Jahannam, amempeleka mahala pabaya. Kutokana na shari hii ni mbaya, ndio maana majina ya Mwenyezi Mungu sifa zikatajwa tatu, kutokana na kitu ambacho chenyewe cha kujikinga ni kitu hatari kuliko vile vinavyodhuru mwili wa binadamu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, almuwaswisu, anayetia wasiwasi, anatokana na majini na wanadamu, na anayetiwa wasiwasi pia ni katika majini na wanadamu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas. Wako wanadamu ni mawakala wa mashaitani wa kijini, wanafanya kazi kwa ushirikiano na majini kwa ajili ya kuwadhuru wanadamu, kwa ajili ya kuwadhuru wenzao, kwa ajili ya kuwasababishia matatizo wenzao. Lakini wewe Muislamu umeelekezwa, umepewa maelekezo ya kutaka kinga kwa yule anayewamiliki mashetani wa kijini, yule anayewamiliki mashetani wa kibinadamu, yule anayewamiliki washirikina, yule anayewamiliki wachawi. Hakuna anayeweza kumshinda Mungu, hakuna mchawi anayeweza kuwa na nguvu za Shinda Mungu. Hakuna mtu anayeweza kusababisha kifo cha mtu, mtu akafa kabla ya siku zake. Wewe ukisema ya kwamba wewe ndio umesoma kisomo cha kumwombea mwenzako mabaya akafa, amekufa na ajali fulani, tuambie kwamba wewe Mungu alipanga afe kwa mtindo upi, ili tuone wewe umemuovertake Mungu. Yaani wewe ukapita mbele ukamchukua mtu ambaye Mungu mwenyewe hajui siku zake za kufa. Ni kutaka kujipa sifa kwa mambo ambayo hayako kwenye uwezo wako, kujipa sifa kwa mambo ambayo si yenu, kwa kutaka tu maslahi ya kidunia na mtakula ya kidunia, na kwa kuwadanganya wajinga, kwa sababu wajinga ndio wengi na wataamini kwamba ninyi mna uwezo au wewe una uwezo wa kufanya jambo na kusema jambo. Lakini kama ungekuwa una uwezo, kwani ni watu wangapi wanateswa na wenzao huko duniani? Kuna watu wanauawa hawana dhambi, hawana makosa, wanauawa. Kama wewe unaweza kumaliza watu, si ungewafanya wale wakaondoka? Lakini unaloga watu ambao wanafanya maendeleo, watu ambao wanafanya harakati zao, kwa sababu za husuda zako, kwa sababu za chuki zako za maendeleo za watu wengine, wajifanya ya kwamba wewe unatumia Qur'ani, kwamba unataka kutuaminisha kwamba Qur'ani hii ndio inatumika kuulia watu. Allah anasema ya ayuhan nasu qad jaatikum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri, hakika enyi watu yamekujieni mawaidha, imekujieni Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo maneno hayo ni ponyo ya kuwatoeni katika ujinga, ya kuwatoeni katika uchawi, ya kuwatoeni katika ushirikina, ya kuwatoeni katika ukafiri na kuwapeleka kwenye sehemu salama, kwenye sehemu yenye amani, kwa yale yaliyoko kwenye nyoyo zenu. Qur'ani haijaja kutulingania sisi tuloge watu. Qur'ani haijaja kutulingania sisi tuwasababishie watu mabaya, tuwaombee watu mabaya. Haikuwa ni lengo la Qur'ani. Msitumie kivuli cha Qur'ani kwa kujifanya ninyi ni Waislamu, kwa kusoma alamtara, kwa kusoma sijui kadha. Ndugu yangu Muislamu, wasikutishe wala wasikubabaishe. Shikamana na hizi sura mbili. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Ukisoma hivyo ukalala, ukisoma hivyo ukatoka asubuhi mara tatu, ukisoma hivyo jioni mara tatu, wewe uko tembea kifua wazi, tembea kifua mbele. Umetaka kinga kwa mfalme wa wafalme, kwa mkubwa wa wakubwa. Hakuna haja ya kumwogopa binadamu yoyote, bali umekabidhi ulinzi wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu fi ula. Na hakuna asiyejua kuwa Mungu ndiyo muweza wa kila jambo. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal mu'minin wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salat.
Allahu akbar.